BBC asubuhi hii. Zaidi ya watu 26 wamefariki dunia kutokana na mafuriko katika jimbo la Kerala kusini mwa India kufuatia mvua kubwa zinazoendelea kunyesha. Nchini Uganda nako, katika wilaya ya Bududa mashariki mwa nchi hiyo, wakazi wa eneo hilo wamekumbwa na hofu kufuatia kuendelea kwa mvua kubwa zinazonyesha na kusababisha maporomoko ya udongo.
Hapa kwetu Bududa iko vibaya sana, mvua inanyesha sana hapa, watu wengi waiko affected sana sana. Tunatangaza wote wakuje chini hapa, waishi hapa karibu karibu hapa. Government inapatia hao chakula kidogo kidogo na vitu vya kutumia nyumbani.
Na gumzo hilo litaangazia maandamano yaliyoshuhudiwa katika mitaa Khartoum nchini Sudan mwishoni mwa juma kutoa wito kwa jeshi kuchukua udhibiti wa nchi hiyo.
Wanaongozwa na vikundi vya kisiasa ambavyo vinawaunga mkono watawala wa kijeshi wa Baraza Kuu la Sudan. Wamesema hawataondoka eneo hilo hadi serikali ya Waziri Mkuu Abdalla Hamdok iondoke ofisini.
Jumatatu leo Oktoba 18, msikilizaji karibu, lakini kwanza nampisha mwenzangu Fatuma Abdallah akusomea muktasari wa habari za ulimwengu.
Shukran Skola. Zaidi ya watu 26 wameuawa katika mafuriko kusini mwa India baada ya mvua kubwa kunyesha, mito kujaa na kusababisha mafuriko yaliyoharibu vijiji. Miongoni mwa watu waliofariki dunia katika mafuriko hayo wanasemekana kuwa watoto watano. Nyumba kadhaa zilisombwa na maji na watu wamenaswa katika wilaya ya Kottayam katika jimbo la Kerala. Kuna hofu kuwa idadi ya waliokufa inaweza kuongezeka zaidi, kwani watu wengi bado hawajulikani walipo. Maelfu ya watu nchini El Salvador wamefanya maandamano dhidi ya rais wa nchi hiyo Nayib Bukele, wakimtuhumu kwa kudhoofisha demokrasia, kupendelea matajiri na watu wenye nguvu zaidi nchini humo. Waandamanaji hao wametokea kila pembe ya nchi hiyo na kukutana katika mji mkuu San Salvador kufanya maandamano hayo. Marekani imeelezea wasiwasi wake mkubwa kutokana na hali ilivyo nchini humo. Sambatenzi na maelezo zaidi.
Waandamanaji hao wanasemekana kuchoma sanamu za Rais Bukele na kubeba mabango yanayomuonesha kiongozi huyo kama dhalimu. Mwezi uliopita majaji hao walioteuliwa hivi karibuni na Bwana Bukele walibadilisha katiba na kumruhusu kuwania muhula wa pili wa urais. Maandamano hayo pia yamelenga kupinga kuanzishwa kwa sarafu ya mtandaoni ya Bitcoin kama zabuni halali ya kisheria. Licha kukosolewa kwa hatua hiyo, Rais Bukele anaendelea kuwa maarufu sana nchini humo.
Mbunge wa Congress nchini Marekani Mike Gallagher ameonya kuwa jaribio la China lililoripotiwa la kombora la kuiga linafaa kutumika kuiamsha Marekani kuchukua hatua. Gallagher ambaye anahudumu katika baraza la wawakilishi la kamati ya ulinzi amesema iwapo serikali ya Washington itashikilia msimamo wake wa sasa itapoteza kwenye vita baridi dhidi ya China ndani ya miaka 10 ijayo. Shadrack Mwansasu na maelezo zaidi.
Jaribio la kombora lililoripotiwa na gazeti la Uingereza la Financial Times mapema Jumamosi, ambalo lilisema kombora hilo lilizunguka ulimwengu kwa njia ya chini kabla ya kusafiri kuelekea kulikolengwa. Hata hivyo, hakuna uthibitisho rasmi wa jaribio la kombora hilo kutoka China au Marekani. Financial Times imeongeza kuwa ujasusi wa Marekani umeshtushwa na jaribio ambalo linaonyesha uwezo wa China kuendeleza zaidi kuliko ilivyofikiriwa na serikali ya Washington.
Na Tanzania inatarajia kupokea awamu ya tatu ya chanjo dhidi ya ugonjwa wa Uviko 19 baada ya kupokea awamu mbili za awali ili kukabiliana na ugonjwa huo. Awamu hiyo ya chanjo inakuja baada ya nchi hiyo kupokea chanjo aina ya Johnson and Johnson zaidi ya dozi milioni 1 kutoka Marekani chini ya mpango wa COVAX, pia chanjo nyingine zaidi ya milioni 1 aina ya Sinopharm kutoka China. Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ametangaza awamu hiyo ya chanjo alipohutubia mkutano wa hadhara mjini Arusha, kaskazini mwa nchi hiyo, na kusema chanjo za awamu ya kwanza zimetumika kwa asilimia 88. Mapema msemaji wa serikali ya Tanzania Gerson Msigwa aliwaambia waandishi wa habari mjini Mwanza kuwa Tanzania inatarajiwa kupokea dozi 500,000 za Pfizer mwishoni mwa mwezi huu wa Oktoba. Hii ni BBC.
Muhtasari wa habari za ulimwengu huo uliowasilishwa kulia kwangu hapa na mwenzangu Fatuma Abdallah. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Matangazo haya yanasikika kupitia redio shirika wetu nchini Tanzania ni Radio 1 pamoja na Radio Free Africa, na internet ni katika bbcswahili.com. Msikilizaji, matangazo haya yanakujia pia moja kwa moja kupitia ukurasa wetu wa Facebook, namba zetu mtandaoni andika BBC Swahili. Mimi ni Skola Kisanga, karibu.
Zaidi ya watu 26 wamefariki dunia kutokana na mafuriko kusini mwa India katika jimbo la Kerala. Mafuriko hayo yanatokana na mvua kubwa zinazoendelea kunyesha na kusababisha mito kujaa na kuharibu miji pamoja na vijiji. Mamlaka nchini India zinasema huenda idadi ya vifo ikaongezeka kwa sababu watu wengi hawajulikani walipo kutokana na mafuriko hayo. Omar Mkambara na maelezo zaidi.
Mvua kubwa zilizonyesha zimesababisha maafa ya zaidi ya watu 26 na miongoni kati ya hao wakiwa ni watoto watano wameripotiwa kufariki. Mvua hizi zimesababisha maporomoko ya ardhi na makazi ya watu kusombwa katika wilaya ya Kottayam kwenye jimbo la Kerala. Jeshi la India linafanya kazi ya kuokoa watu waliokumbwa na mkasa huu wa hatari. Picha za video zinaonyesha katika eneo hilo abiria waliokuwa kwenye basi wakiokolewa baada ya gari lao kujaa maji kutokana na mafuriko. Helikopta zimetumika kusafirisha vifaa na wafanyakazi katika maeneo mengi ambako watu wamenasa kwenye vifusi chini ya ardhi. Taarifa ya serikali ilieleza hivyo jana Jumapili. Katika kisa kimoja cha kusikitisha, familia ya watu 6 pamoja na bibi mmoja wa miaka 75 walithibitishwa kufariki baada ya nyumba yao kusombwa na maji kwenye eneo la Kottayam. Boti za uvuvi zinatumika kuwaokoa manusura waliokwama kwenye maeneo ya Kollam na miji mingine ya pwani, huku barabara nyingi zikiwa zimesombwa na miti kung'olewa na maji. Vituo maalum vimetengwa kwa ajili ya kuweza kuwasaidia manusura. Mamlaka zinaeleza kutokea kwa mafuriko haya pia kumechagizwa na ongezeko la ujenzi holela kwenye mji huo. Mwaka 2018 watu 400 walifariki na wengine zaidi ya milioni 1 walihama katika maeneo ya Kerala kutokana na mafuriko mabaya yaliyotokea.
Namni taarifa yake Omar Mkambara. Kadhalika nchini Uganda napo katika wilaya ya Bududa mashariki mwa nchi hiyo, wakazi wameendelea kukumbwa na hofu kufuatia kuendelea kwa mvua kubwa zinazonyesha na kusababisha kuporomoka kwa udongo. Mazao katika maeneo hayo yamezolewa huku mamia ya watu hawana mahali pa kuishi baada ya makazi yao kubomolewa. Mwandishi wetu wa Kampala Isaac Mumena anayo taarifa kamili.
Mvua zinazoendelea kunyesha nchini Uganda zimeacha baadhi ya wananchi bila makazi kufuatana na maporomoko ya udongo na mafuriko sehemu ya mashariki mwa Uganda katika mlima Elgon wilayani Bududa. Mamia ya watu nyumba zao zimechukuliwa na maporomoko ya udongo yaliyotokea mwishoni mwa juma, kama anavyoelezea mwenyekiti wa wilaya ya Bududa Milton Komotu Wesungui aliyezungumza na BBC kwa njia ya simu.
Hapa kwetu Bududa iko vibaya sana kwa kuwa mvua inanyesha sana hapa. Watu wengi waiko affected sana sana. Tunatangaza wote wakuje chini hapa waishi hapa karibu karibu hapa, ambao government inapatia hao chakula kidogo kidogo na vitu vya kutumia nyumbani. Wengine wanakaa kwa mashule, wengine wanakaa na wajirani ambao wako safe places.
Waziri Mkuu Robinah Nabbanja ametembelea wilaya ya Bududa sehemu ya Bulicheka kulipotokea maporomoko ya udongo na kutoa wito kwa wananchi kuondoka sehemu ya mlimani, ikiwa serikali inatafuta suluhisho la kudumu kwa wakazi wa maeneo ya mlimani, kwani hii imekuwa changamoto ya kila mwaka wakati mvua zinaponyesha.
This time we are saying as government,
Wakati huu sisi kama serikali tunasema wasirudi tena sehemu hiyo. Tunakwenda kutafakari jinsi ya kuwahamisha ambao tutaweza kuwapatia sehemu nyingine ya kuishi. Pia natoa wito kwa wale ambao wana uwezo kununua ardhi sehemu nyingine wanunue na kuhama.
who can manage to buy land elsewhere, to buy it and relocate.
Lakini wakazi wa sehemu hiyo wanapinga mpango wa serikali wa kuwajengea nyumba. Wao wanataka kila mtu apewe fedha za kujinunulia ardhi, anaelezea mmoja wao.
Wafanye kama vile walivyofanya sehemu ambazo serikali inajenga barabara, inawalipa watu fidia, wanajiondoa hao wenyewe.
Sio wilaya ya Bududa pekee ambayo imekumbwa na maporomoko ya udongo na mafuriko. Kuna baadhi ya wilaya kama vile Bwenju na Kasese magharibi mwa Uganda, lakini serikali imeshindwa kuwa na mpango wa kudumu kumaliza tatizo hilo linalotokea kila mwaka.
Ni taarifa yake Isaac Mumena.
Oktoba 17 kila mwaka ni siku ya kimataifa ya kutokomeza umasikini. Siku hii iliadhimishwa jana Jumapili, huku kauli mbiu ikiangazia kujenga pamoja, kukomesha umasikini unaoendelea, kuheshimu watu wote na sayari ya dunia kwa ujumla. Hata hivyo, janga la COVID-19 ambalo limeikumba dunia katika kipindi cha zaidi ya mwaka mmoja uliopita limesababisha vifo vya zaidi ya watu milioni 3.7 na linabadilisha miongo kadhaa ya maendeleo katika mapambano dhidi ya umasikini na umasikini uliokithiri. Kulingana na ripoti ya Benki ya Dunia juu ya athari za umasikini zinazokadiriwa kutokana na COVID-19, kati ya watu milioni 71 hadi 100 wanasukumwa katika umasikini, huku idadi ya watu masikini wapya wakipatikana katika nchi za kusini mwa Asia, lakini pia na jangwa la Sahara ambako viwango vya umasikini tayari viko juu. Lakini ni sababu gani zinazochangia umasikini na ni hatua gani zinazoweza kuchukuliwa kuzuia hali hiyo? Awali nimezungumza na Daktari Lucas Katera, mtafiti kutoka shirika la kuondoa umasikini Tanzania, REPOA.
Ni pale ambapo mtu hawezi kukidhi mahitaji yake ya kila siku. Na tunaposema umaskini, kuna umaskini wa chakula ambapo ni pale ambapo kipato chake hakiwezi kukidhi mahitaji ya chakula kwa siku. Lakini kuna vile vile umaskini tunaita umaskini wa mahitaji muhimu, ambapo ni pale ambapo tunasema kwamba umaskini sio chakula peke yake, lakini kuna vile vile mambo kama ya kupata huduma za afya, elimu, malazi. Kwa hiyo huo ndio umaskini tunaita umaskini wa mahitaji muhimu.
Naam, Dr. Katera, hebu tuangalie sasa umaskini ambao unazungumzwa kwa vigezo vya kimataifa ni upi na una mantiki kwa kiasi gani hasa nchi zinazoendelea?
Ya umaskini wa vigezo vya kimataifa, kwanza kuna kitu kinaitwa Millennium Sustainable Development Goals, yani yale malengo ya kimataifa ya maendeleo endelevu, ni kuhakikisha kwamba kila mwananchi anafikia malengo endelevu. Moja ya vigezo vyake ni kuhakikisha kwamba mwananchi anakuwa hayuko kwenye umaskini. Kwa hiyo kwa kimataifa, kuhakikisha kwamba dunia inafika pale ambapo kila mtu anataka ni kuona kwamba wananchi wote hawapo kwenye umaskini. Kwa hiyo kwa kimataifa tunataka wananchi wote wawe hawako kwenye umaskini.
Hapo hapo umegusia kwamba dunia nzima wananchi wote wawe hawapo katika umaskini, na tunaona Umoja wa Mataifa kwa nchi wanachama wake wamewekewa vigezo. Sasa hebu tuangalie hili linamaanisha nini pale ambapo mataifa ambayo yanaendelea ama mataifa masikini yanawekwa vigezo sawa na mataifa ambayo yameendelea. Tuchukulie mfano pengine taifa kama Tanzania linapewa vigezo sawa sawa na nchi kama Ujerumani.
Ni kwamba yale mahitaji muhimu ni haki ya kila mtu duniani bila kujali kwamba ni taifa gani. Kwa hiyo wanaposema kwamba vigezo ambavyo Tanzania inapewa viwe sawa na taifa kama la Ujerumani, ni kwamba Mtanzania ana haki kama Mjerumani katika kuhakikisha kwamba anapata maisha mazuri.
Tuangalie sasa nchi ambazo zipo katika umasikini uliopitiliza. Hizi nchi zinaweza kufanya nini hasa hizi kuweza kujikwamua kutoka huko zilipo kwa kuzingatia vigezo vilivyowekwa na Umoja wa Mataifa?
Kwa hiyo katika zile nchi ambazo ni maskini zimekithiri, na nia ni kuzitoa katika hilo wimbi la umaskini, kuzipeleka katika hali ambayo ni nzuri zaidi, kuhakikisha kwamba zinapata huduma nzuri za jamii, kwa mfano elimu, kuhakikisha kwamba kunakuwa na barabara ambazo wananchi wanazalisha mazao yao katika maeneo ya vijijini wanaweza wakafikisha sokoni, kuhakikisha kwamba kunakuwa na hospitali za kutosha na zinazokidhi mahitaji ya wananchi kuweza kupata huduma za afya. Vitu ambavyo vinafanyika ni kuhakikisha kwamba hizo huduma sasa zinakuwepo. Kwa njia ya kukosa hizo huduma ndipo pale anapojisikia kwamba ni maskini.
Dr. Lucas Katera, mtafiti kutoka shirika la kuondoa umasikini Tanzania REPOA, ambaye moja kwa moja anaturudisha tena hapa studioni. Kulia kwangu amefika hapa Shedrack Mwansasu Kipyenga, tunakwenda viwanjani.
Naam, asante sana Skola Kisanga. Barani Afrika ni kwamba michuano ya klabu bingwa jana imepigwa michezo kadhaa. Jwaneng Galaxy ya kule Botswana wakicheza nyumbani dhidi ya Simba Sport Club mjini Gaborone walikubali kichapo cha mabao 2-0. Maniema wao wakitoka sare 2-2 dhidi ya Mamelodi Sundowns, na AS Otoho wao pia wakasare 2-2 na Petro Atletico. Hits ya Ghana wakachapa 1-0 dhidi ya Wydad Casablanca. Rivers United wababe wa Young Africans wakasare 1-1 na Al Hilal Omdurman, huku Al Ittihad wakichapa 2-0 dhidi ya Esperance. Katika kombe la shirikisho AS Kigali wakachapa 2-1 na Motema DC. Pembe CFFA wakabamizwa 3-0 dhidi ya Interclub A. Na kwa upande wa kimataifa ni kwamba ligi kuu ya soka ya England jana kulishuhudiwa michezo miwili pekee ikipigwa. Everton wakiwa nyumbani Goodison Park dhidi ya West Ham United wakubali kichapo cha bao 1-0, huku Tottenham wao wakitakata ugenini kwa kuibamiza 3-2 Newcastle United. Leo hii ligi ya soka ya England Itaendelea tena kwa mchezo mmoja pekee. The Gunners Arsenal wanakaribisha Crystal Palace. Katika tetesi za usajili barani Ulaya ni kwamba mbio za klabu ya soka ya Barcelona Mabasa kutoka kumsajili mchezaji Paul Pogba kutoka Manchester United zimegonga mwamba, kwani mpaka sasa mkataba wa kiungo huyo kutoka kule Ufaransa unamalizika majira ya kiangazi kwa maana ijayo, na hata hivyo Barca hawawezi kuweza kumudu mshahara wa mchezaji huyo wa miaka 28. Kiungo wa zamani wa Chelsea na timu ya taifa ya England Ross Barkley kwa sasa yupo kwenye rada dhidi ya Burnley katika dirisha la uhamisho mwezi Januari mwakani. Na mshambuliaji mwingine kutoka katika klabu ya Real Madrid na timu ya taifa ya Wales Gareth Bale, yeye atapokea ofa kutoka ndani ya klabu ya soka ya Arsenal mnamo mwezi Januari. Na kufikia hapa
Umeniambia una salamu za Man U, mashabiki wa Man U au?
anazo Omari Mkambara, baada hapo atakusalimia kwa undani zaidi.
Nakusalimieni kwa jina la Leicester City. Asante sana bwana Edrak Mansaso.
Okay, shukrani sana.